Kuna watu ambao wapo kwenye corporate humu ndani au hamna? Wapo. Kuna watu ambao wapo kwenye formal corporate. So formal. Bakhresa so formal. Anyway, huyu yupo kwenye formal corporate. Kwa hiyo uzoefu tuliopata mara nyingi kwenye mambo ya tenda nitazungumzia hapo mbele. Kwenye department ya procurement ya kampuni yoyote, iwe ni kubwa au iwe ndogo, inaweza ikiwa ni ndogo una procurement, lakini mara nyingi hujaipa kama department, unaweka tu ni mtu fulani anayefuatilia yale mambo, lakini kuna kipengele cha tenda na ni kipengele ambacho ni muhimu kwa project manager, au kama wewe ni mtu ambaye unasimamia biashara unataka kazi, baadhi ya kazi ambazo zipo kwenye corporate environment, kipengele muhimu ambacho unatakiwa ukijue. Sasa hii ina pati mbili. Kuna pati moja wanaoandaa ile procurement process, yani wanataka wanunue kitu gani au wanataka wa procure service aina gani. Kuna pati nyingine ya mtu ambaye anajibu, anataka ile kazi apewe yeye. Sasa hiyo kwa upande huo nitauacha kwa siku ya leo kwa sababu nahisi muda hutatosha. Leo tutazungumzia wale ambao wanaandaa zile document, yani tender process. Kwa hiyo topic ni tender process in corporate, lakini nazungumzia kwa ujumla wetu hapa, hata kama hupo kwenye corporate kuna baadhi ya processes lazima utabidi uweze kuzitumia. Na kwa simple terms tunachokifanya tunaenda kufanya manunuzi. Umeelewa eh? Kwa hiyo tuseme wewe kwa mfano kama tuseme unaenda kununua laptop, kitu gani ambacho kwa kweli ni muhimu unachokifanya mpaka ununue ile laptop? Kwa mfano tukiassume huna budget, ni vitu gani unavifanya? Utaangalia laptop nzuri au utaangalia laptop ambazo zinaendana na budget yako, au utaangalia criteria ambayo ile budget yako laptop inaweza ikafanya kazi. Kwa hiyo ni process hizi hizi za kawaida, lakini tutazienda kuzipeleka kama ziwe formal. Kwa hiyo kwanza tujue what is tendering. Tendering is the formal process of inviting suppliers, contractors or service providers to submit bids for supplying of goods, services or work. Hii ndo process nzima ya tender, au by definition, hii ndo definition ya tender. Sasa nani anaweza kaniambia maana ya bid? What is bid? Sio maana hiyo. Offer. Sawa eh? Maana yake tendering process ni ile process ambayo una invite watu au masupplier au ma service provider au wajenzi kusubmit offer zao za kuifanya ile kazi. Hiyo ndio tendering process. Sasa offer kwa Kiswahili ni nini? Tunaijua kwa sababu nalitumia sana. Offer ni Kama ombi.
Kama ombi.
Sawa eh? Sasa hii ndio maana ya tendering. Kwa hiyo wale ambao wanataka definition ya bid ni a bid is a formal offer submitted by a supplier, contractor or service provider. Kuna mtu ambaye hayupo kwenye hizi sehemu tatu hapa? Suppliers si wapo, wanauza ng'ombe nani wapo. Contractors kina nani pale? Kina Adamu. Service providers tupo CH Design, tunafanya service tofauti tofauti. Kwenye group nimetuma document, kama mtaiona, mtaiangalia hiyo document, ni mfano, lakini ni hapa ninachokifanya leo ni ile process yote mpaka unaenda kufanya yale manunuzi au unaenda kuprocure hiyo service au unampa mjenzi kazi ya kujenga. Kwa hiyo ndio maana ya bid. Sasa tenda zipo za aina nyingi, kuna open, kuna selective na kuna negotiated tender. Hii sometimes haitumiki sana lakini ipo, yani haifanywi iwe formal sana. Kwa hiyo open tendering hii inatangazwa kwa public, kila mtu anaweza akaapply. Ndio hizi ambazo mnazikuta kwenye NeST. Wengi si mnaifahamu NeST. NeST ni mfumo wa serikali wa kuprocure services au goods au works. Sawa? Ndio unaitwa NeST. Selective tendering mara nyingi wanazitumia private organization ambazo hawataki wafanye ile process iwe kubwa. Kwa mfano, wewe una kazi unataka usupply kompyuta kwenye ofisi zako zote. Kompyuta ambazo zinahitaji ni zaidi ya 1000. Kwa hiyo unafanya selective tendering, unachagua watu fulani ambao wanaweza wakasubmit zile offer zao ili waprocure hiyo service. Kwa hiyo ndio selective tendering. Negotiated tendering Mara nyingi ina base kwenye budget. Kwa hiyo hizi ndo aina ya tendering. Sasa kitu ambacho nataka nikifanye sasa hivi, nataka niende moja kwa moja kwa sababu tuna corporate environment, moja kwa moja kwenye steps zote ambazo unaweza kuzitumia ili kama una service unataka watu wa procure kupitia wewe kama ni kampuni, basi unatakiwa uzitumie, uzichukue hizo steps. Sasa zinaweza ukazichukua zote au unaweza ukazichukua baadhi. Mara nyingi kwa Tanzania tunaruka sana hivi vipengele. Nitakuja kuonyesha huko mbele. Nasra ana uzoefu sana hapa vitu ambavyo tutavizungumza. Yeye atatoa ushuhuda. Kuna baadhi ya process ambazo ni muhimu hatuzifuati. Kwa hiyo hizi ni steps ambazo unazitumia ili kufanya ile ili tuseme uombe watu waombe hiyo kazi ambayo unataka kusupply. Sasa focus ya leo ni tender process. Ni ile namna ambayo watu wanakuja kuomba ile ofa yako. Unaandaa vitu gani ili watu wavielewe, halafu uweze kuchagua mtu ambaye unataka ashinde hiyo tenda yako. Kwa hiyo tender process can be long and complicated. Zinaweza ikachukua mpaka sometimes miezi 6, sometimes miezi 3. They become longer and more complicated the closer you get to the public sector. Ndio kama hizi ambazo nawaambia ambazo zipo kwenye NeST. Zile zinakuwa na process nyingi sana. Kuna ma due diligence, lazima watu waje kwenye ofisi wakuone, waangalie kama una baadhi ya vifaa. Kwa hiyo hizo zote ni process. Sasa hizi steps zitakuwa 17 na mimi sitaki niruke. Kwa hiyo nitakuwa naenda haraka haraka, lakini kama kutakuwa na muda maswali mtaniuliza. Zipo 17, ila ukienda kusearch upate zote 17. Utapata labda wengine wanasema 8, wengine 7, wengine 9, wengine 5. Inategemea na kila mtu anavyocategorize na kaingiza kitu gani na kitu gani kwenye step moja. Kwa hiyo mimi nitaenda kwenye zile steps moja kwa moja, yani sitaacha hata step moja. Kwa hiyo tutaanza na step tatu za mwanzo. Step tatu za mwanzo, kama wewe ni upo kwenye procurement, let's assume unataka kuacquire watu waje wakufanyie service ya social media management. Sawa? Eh? Watu wanataka waje wafanye social media management kwenye ofisi yako. Wewe ndo kama ofisi unataka utafute watu wa kuja kufanya hiyo kazi kwako. Sawa? Cha kwanza cha kujiuliza, kwanza unatakiwa ujue unataka kufanya service ya aina gani. Ndio hiyo social media management. Cha pili unatakiwa uprioritize. Kwa hiyo ukiangalia hapa kuna steps hizi tatu. Steps ya kwanza, udetermine requirements. Kudetermine requirements maana yake nataka watu waje wafanye social media management. Hiyo ni requirement ambayo unahitaji kuipata. Kingine unatakiwa udocument. Sasa hapa kwenye document hapa, mshe kusikia tender document? Mje kusikia? Kuna kitu kinaitwa tender document. Tender document ni document ambayo ina instruction zote ambazo yule mtu ambaye anataka aje aombe hiyo kazi anaziangalia pale. Hiyo ndio inaitwa tender document. Sasa kwenye ile tender document, wakati una document zile requirements zote unatakiwa ukaziingize mule kwenye ile tender document. Sawa eh? Sisi tumeelewana? Okay. Kwa hiyo mainly is the tender document possibly in the draft or contract. Sasa sometimes kwa sababu ukishapata ile kazi mwisho si unapewa mkataba wa kufanya ile kazi. Kwenye mkataba pia hizi requirements zako nazo unatakiwa uziconsider kwamba lazima ziwepo kule. Sasa kama kuna watu mpo kwenye simu, fungueni kwenye group, kuna hiyo document nimeonyesha. Mtafuatilia hizo process. Nimeweka social media management kama service ya kuprocure. Kwa kila steps utaangalia ni vitu gani ambavyo vinafanyika. Kwa mfano kama kwa determine requirements vitu gani vinatakiwa vifanyike. Kwenye document requirements utajua vitu gani vinatakiwa vifanyike. Kingine ni kudetermine relative priorities. Sawa. Tumesema tuna procure social media management service, si ndio? Tunataka watu apply hiyo kazi. Kudetermine relative priorities ni kuassign weight kwenye hizi requirement ambazo umeziandika. Kwa mfano, unataka kuprocure tuseme hiyo social media management. Kwa vitu gani ambavyo unahisi wewe kwa kweli ni priority? Tuseme content creation, lazima watu watengeneze content. Kwa mfano, unataka utengeneze poster, poster iwe na content aina gani? Ukaweka hicho kama kipengele. Kwa hiyo content creation. Kingine labda unaweza kusema engagement. Watu wakisha post kwenye mitandao unataka uone zile engagement. Kwa hiyo nawe unaiweka kama priority. Kuna vitu vingine sijui utakuja kuona huko, je, kama ku sponsor na vitu kama hivyo.
Elimu ya kusponsor. Kwa hiyo hivi tulivyozungumza hapa ni vitu vingapi? Vitatu. Sasa step hii ni kudetermine relative priorities. Je, kwenye hivi vitu vitatu kitu gani ambacho wewe unataka ukipe umuhimu zaidi? Kwa mfano kama kitu ambacho unataka ukipe muhimu zaidi ni kutengeneza zile content, utakiwekea asilimia pale ambayo unataka ukipate. Kwa mfano 25 kwenye 100. Sawa eh? Ukitaka labda engagement, labda unaweza kusema naiwekea asilimia 10. Na maana ya kufanya hizo ku determine relative priority, kwa sababu zile tenda mwisho wa siku zikishakuja unatakiwa uende ukazi evaluate. Kwa hiyo unaangalia kwenye content creation, huyu alivyoandika huyu, ngoja nimpe asilimia 20 kwenye 25. Kwa baadaye unakuja kujumlisha zile zote, ndio unakuja kupata mtu ambaye kashinda hiyo tenda. Kwa hiyo hiyo ni kwenye kudetermine requirements. Kwa hiyo hizo ni step tatu za mwanzo. Ukishatoka hapo kuna steps hizi mbili, kuevaluate na kuset timeline, ambayo ni create evaluation framework na pia kuset tender deadline. Sasa kama wewe unatangaza hii kazi, ni lazima useme siku ya mwisho ni siku gani. Ndio tunazungumzia hiyo ni deadline. Na informal tender process, time hii ya deadline ya tender, ikisema tuseme ni tarehe 20 saa 5, wewe ukafika tarehe 20 saa 5 na dakika 1, sheria inasema ile tenda inatakiwa ukishaipeleka pale waipokee, wakaifungie, wao wasiifungue na wewe usiione. Umenielewa? Hiyo ndio sheria ya time deadline. Kwa maana ukiichelewesha tenda yako itapokelewa, lakini hutajulishwa chochote kwamba umepata au hujapata. Na ukiwapigia simu utasema sisi tumeisila, hata kuiangalia hatukuiangalia. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hizi deadline. Kwa hiyo alafu kuna hii create evaluation framework, ndio hiyo niliyowaambia unatakiwa uassign scores kwa zile priorities ambazo wewe unataka watu uzikeep kama ni vitu ambavyo ni muhimu. Na pia alafu baada ya mwisho unakuja kujumlisha na kujua nani ameshinda. Steps tatu hizi za pili una advertise. Ukishafanya hivyo vitu vyote sasa, okay, nishapata requirements, nisha set scores, sasa ngoja nitangaze ili watu wa apply hiyo tender. Sasa una advertise alafu una pre-qualify. Sasa ku advertise ni kwa mfano kama ni public tender unaikuta kwenye magazeti kama ninavyofanya CCH. Mara nyingi tunanunua magazeti ili kuangalia tenda. The Guardian hawa, sijui Mwananchi, unakuta kuna page wameweka tendering. Kwa hiyo utazikuta pale kama kuna tender zozote unazikuta pale. Kwa hiyo unaitangaza. Kama ni kampuni hizi nyingine ambazo hazifanyi hizo public nini, hazifanyi hivyo, unazikuta kwenye website zao. Kwenye website unaweza kukuta kwenye kipengele cha procurement au nini au careers, uweza kukuta kule kuna tenda imetangazwa. Sasa ukishatangaza watu, kinachofuata ni kifuata gani? Watu si wata apply. Sasa kama watu wana apply, unatakiwa wa pre-qualify. Pre-qualification stage maana yake tender process ni formal process, na mara nyingi unataka either upate supplier au upate kampuni, si ndio? Kwa hiyo kama ni supplier au kampuni, kuna vitu unatakiwa lazima wawe navyo. Kwa mfano, kuna masuala ya kodi. Je, wamesajiliwa? Je, wanalipa kodi? Je, wana VAT? Au je, labda tuseme financial statement yao naweza nikaipata kwa miaka 3 iliyopita. Hivyo vitu vyote unaviweka hapa kwenye pre-qualification stage. Kwa maana kwenye pre-qualification stage mara nyingi wanachokifanya kwenye tenda, wanatuma document inaitwa PQQ au pre-qualification questionnaire. Ni mfumo wa maswali mengi sana. Wanaanza kuuliza jina la kampuni, ipo sehemu gani, ina watu wangapi, organization structure, labda mauzo yenu kwa mwezi, tunaomba financial statement zenu kwa miaka 3 iliyopita. Wanaweza kukwambia tunataka vitu fulani fulani, barua za watu ambao mshawahi kufanyia kazi, experience yenu. Unaikuta hiyo yote ipo kwenye ile document. Sasa ukishakutumia ile document, mkishajaza watu ambao wanataka kuchukua ile kazi, mkishajaza wao wanachagua ambao sasa wamefanikiwa kupita kwenye ile hii stage ya pre-qualification stage. Wakishachagua labda ni watu 10, ndio wanawatumia kitu kinaitwa ITT, invitation to tender au RFP, request for proposal. Sasa maneno nimeweka hapa kwa sababu ningeweka kwa urefu hapa, hii slide yangu ingekuwa busy sana. ITT ni information to tender au RFP ni request for proposal. Sasa Tanzania tunachokifanya mara nyingi tunaanza hii stage. Umeelewa eh? Ukiingia kwenye kazi unazikuta tu Request for proposal. Hawaja ku pre-qualify, hawajui kama unajua, yani wewe tuomba. Ukishaomba huko sisi tutajua wewe utakufanyaje. Kwa hizo stage za huku juu juu nyingi wanazifanya zenyewe, lakini hawaku pre-qualify. Utaikuta tu kuna hii request for proposal. Sasa request for proposal maana yake tushaandaa tenda, tunataka muombe kazi fulani, information ambazo tunazo sisi ni hizi, requirements ni hizi, document hiyo hapo. Kwa hiyo angalia, alafu ujibu. Umenielewa eh? Na mara nyingi kunakuwa na wewe kama ambaye unaomba ile kazi, kuna proposal za aina mbili, kuna technical proposal na kuna financial proposal. Technical proposal ni proposal unayoelezea ile kazi unaenda kuifanya kwa muundo gani. Kwa hiyo methodologies, sawa eh? Experience, kazi ulizozifanya nyuma, sijui kama kuna work plan, kuna timeline, zote unaziweka kwenye technical proposal. Alafu proposal ya mara ya pili ni financial proposal. Ni proposal unayoonyesha wakati unafanya zile kazi utatumia gharama za aina gani au bajeti yako ni kiasi gani. Na kwenye hiyo financial lazima uelezee by step by step kwamba tutafanya hiki, kitakosti hiki, kitakosti hiki, kitakosti hiki. Hizo ndo vitu ambavyo vipo kwenye pre-qualification stage. Sasa kama nyinyi ni procurement entity, nitaenda jamani, waambieni wasianze hapa, kwa sababu kama ni public tender wanaweza kaomba watu 1,000. Okay, wanaweza kaomba watu 1,000. Kwa watu 1,000 wote wakituma tenda zao, sio mtazisoma saa ngapi? Zitakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo kingine kinachofuata, ukishafanya, ukisha pre-qualify, ukishatumia hii document, unaweza create bidder briefing. Unaweza ukawaita wale ambao sasa washa apply, mkawa mnazungumza kwenye ile tenda inafanya vitu gani, inaitwa ile ni tender briefing. Sasa tender pack and possible face to face briefing session, hiyo ndio ambacho kinafanyika kwenye hichi kipengele. Step ya tisa, una decide process for bidder questions. Sasa kama wao wameomba au kabla hawajaomba, ushatumia hii RFP, watu si wanataka waulize, labda kuna baadhi ya maswali hawajaielewa. Kuna hichi kipengele unaweza ukakifanya cha kukusanya maswali yao alafu ukawajibu. Sasa hii inaweza ikaenda in two ways. Ya kwanza unaweza ukawaambia ukawatumia hii RFIs, inaitwa request for information. Wao wakutumia information ambazo wanataka wazijue kutoka kwako. Una compile mafaili yao yote alafu unayajibu pamoja kwenye document moja, alafu ile unawatumia wote. Kwa maana kila mtu anajua kitu fulani kauliza mtu fulani, lakini kimejibiwa hivi, mtu fulani kauliza hivi. Hiyo ni kwa sababu ya transparency. Kuna njia nyingine unawaambia wakutumie wewe direct kwenye email, alafu unajibu direct kwenye email. Hiyo ni request for information au zinaitwa TQs. Zinaitwa technical questionnaires au technical queries. Kwa hiyo steps huu ni mfano wa tender notice ambayo inatangazwa. Mara nyingi si mnaziona kwenye magazeti hizi. Kwa hiyo ndo hizi ambazo zinatangazwa. Step ya 10 na 11 una prepare alafu na receive. Kwa brief your evaluation team. So utakuwa na watu ambao wanaenda kuziscore zile tenda. Utawaambia bwana, tunafanya huu mfumo kwa mtindo huu. Unaweza ukasema technical proposal ina weigh 80%, financial proposal ina weigh asilimia labda 20. Sawa? Kwa hiyo mtawafanyia kwa mtindo huo. Alafu then unazipokea zile bids zao. Bids tumesema ni zile offer. Sawa eh? Step ya 12 mpaka ya 14 utazi evaluate sasa. Na kama tunasema tunazi evaluate ni zile zile ambazo tumeziweka kule mwanzo kwenye document zile requirements. Tunataka hii iwe na weight gani, hii iwe na weight gani. Kwa pale ndo mnaanza kuziscore. Huyu kapata 20 ya 100, huyu kapata 80 ya 100. Kwa hiyo mnawapangilia pale wote. Mkishamaliza hapo una clarify uncertainties if the tender rules allow. Sasa sometimes unaweza ukasoma bid ya mtu au document ya mtu hujaielewa. Sometimes sheria inaweza kukuruhusu umuulize yule aliyeomba. Sawa, bwana, hapo ulikuwa unamaanisha kitu gani? Lakini sometimes hairuhusu. Kwa sababu gani? Umeambiwa kama uelewi, mpe max ya chini. Kwa hiyo kwenye ile watu 10 unaweza ukapata yeye 20 ya 100, wengine nao watakuwa wanaenda juu. Alafu hichi ndio kipengele muhimu sasa. Ukisha evaluate, ukisha clarify information uncertainties, then sasa una select ipi ambayo imepata highest mark kwenye zile bid. Kuna mwingine atakuwa na 80, kuna mwingine atakuwa na 20. Hiyo bid ambayo imepata marks kubwa ndio inaitwa meat, nyama, au wanaita most economically advantageous tender. Yani ni ile ambayo hii sasa sisi tunaweza tukaitumia.
Kwa hiyo steps za mwisho, ukishajua kwamba mtu huyu ndo anatakiwa afanye hii tenda, unatakiwa umnotify kama kapata. Sawa eh? Sasa kwenye kunotify watu wa Tanzania, sasa shida yao nyingine, si washajua huyu ndo kapata 80, wanakugongea tu mziki, bwana, umepata tenda. Wakati hapo huyu anakupigia wewe, wengine anawapigia wengine, mmekosa. Umenielewa? Kwa mfano kama CH this time tu tumeapply tenda karibia nne. Imagine tukipata zote kwenye hii time frame. Kwa hiyo mimi kuna nyingine lazima nitazikataa. Kwa hiyo kama uta notify watu wengine kwamba wamekosa, alafu unanifuata mimi, nitakwambia mimi bwana imejaa. Kwa tafuta mtu mwingine. Kwa hiyo kipengele hapa kinachotakiwa zaidi kifanyike ni kwamba kabla ya kunotify wengine umnotify yeye yule wa mwanzo. Bwana, umepata tenda vipi? Ah, basi sawa, nitaichukua. Notify wengine kwamba wamekosa. Sasa kwenye kuwa notify kama wamekosa, unaweza ukawa notify na makosa yao, umekosa kwa sababu hii hii hii, au unaweza ukaacha tu. Tender document inaruhusu pia kuacha idle. Ni kazi yao ili wajue kwa nini hatujapata hiyo marks. Ukisha notify unaanza contract negotiation. Sometimes labda unaweza ukashangaa budget ni kubwa, ukamwita bwana, tu negotiate hivi hivi hivi, alafu mwisho kabisa ndo unampa formal reward. Sasa formal reward sasa ndo kama umepata tenda ndo anakuita kwenda kusaini ule mkataba na kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo nimeona nisiache process hata moja, kwa sababu nisingeweza kuzigawa, mtanielewa. Hizi naomba mzichukue, yaani kama unaandaa hizi tender document, unataka kufanya procurement processes, ni muhimu sana kupitia kwenye hizi nini information. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza. Cha kumalizia, the aim is to prioritize value not cost alone. Watu wengi wanaangalia, wanaomba, wanahisi kwenye tenda unatakiwa utafute yule ambaye ana bei ndogo, lakini sio kweli. Tenda financial proposal inafunguliwa mwisho baada ya kufunguliwa technical proposal. Unaweza ukashangaa umeweka budget ndogo, lakini technical yako haipo vizuri, watu wakakupiga na chini. Kwa hiyo it's not the aim is not to not cost alone, ensure fairness and apply the rules of the tender process. Karibuni sana.